Kwingineko, idara ya usalama katika kaunti ya Busia imethibitisha kuwa mtu mmoja aliaga dunia na wengine watano kujeruhiwa katika maandamano yaliyoendelezwa na mrengo wa Azimio la Umoja, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa wakielekezea kidole cha lawama kwa wanasiasa kutumia vijana visivyo. Robert Malala ana mengi zaidi.
Akiongea afisini mwake mjini Busia, kaimu kamishna kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema kwa kufikia sasa mtu mmoja amethibitishwa kuuawa kutokana na maandamano hayo, huku watu 10 wakikamatwa kwa madai ya kuhusika katika vurugu hizo.
One person was killed or passed on. We do not know of others because the police have not gotten the report or any person reporting that the person died because of the unlawful assembly or the chaos which were there yesterday. 5 police officers were also injured and 10 have been arrested for participating in unlawful assembly and also malicious damage of property. Of course, the stadium has been destroyed, or it was destroyed. Some participated in looting. Some were stoning, they were stoning vehicles. But
Baadhi ya wale ambao wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya kibinafsi ya Gesa eneo la Bulanda wanasimulia jinsi walivyojikuta katika hali hiyo.
Nikapata mawe zimerushwa kwa barabara. Sasa ile wakati niko kwa pikipiki, maskari wanatufuata nyuma, ndio ni kama risasi ikatokelezea nyuma, ikakuja ikaniguza masikio. Deni mwenye alikuwa ananiendesha kwa pikipiki, tukaanguka chini.
Na huyo askari alipiga yeye ninamjua, alikuwa anaitwa Owino. Nilimuuliza, Owino, unapiga tu raia tu bila hatia? Sasa kwa hiyo hali sijui ndio alitumia nafasi pia mimi akalenga bunduki sehemu yangu, nikaanza kukimbia na ikapata mabega yangu hii na ikatokea huko.
Sasa kwa ile harakati ya tunarudi nyumbani, nikashtukia tu nimepigwa risasi na nikaanza kubleed hapo, na kulikuwa na mabodaboda wengine hapo ndo wakanibeba wakanipeleka mpaka hospitali.
Aidha, baadhi ya familia za watu walioathirika kutokana na maandamano hayo wanakilani vikali kisa hicho, huku wakitaka haki kutendeka.
Tunaomba serikali itusaidie, hatuna jambo lolote. Tunatoka asubuhi kwenda kutafuta vile tunakula, isiwe tunaenda kutafuta vile tunapigwa ama vile tunaumizwa.
Bianga amepigwa risasi kwa bega, lakini nashukuru Mungu madaktari wamemshughulikia, wameweza kumleta kwa condition nzuri. Naona sasa hizi hata ameanza kuzungumza. Mtu ambaye bado hali yake hatuoni kama iko mzuri sana ni huyu ambaye risasi ilikula kwa mgongo, ambaye risasi bado imekwama kwa mgongo.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wodi ya Burumba Tony Onyango amekilani vikali kisa cha mauaji hayo, huku akitoa wito kwa viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia kujiepusha na kutumia vijana visivyo, mbali na kuwataka wazee wa jamii zinazopatikana katika kaunti ya Busia kufanya kikao na kutafuta suluhu la kudumu.
Ambayo nimelaani kitendo ambayo ilifanyika jana, na kama ni sisi leaders ndio tunaweza leta chaos kama hiyo, serikali ichukue mkono wake. Ningependa serikali yetu ya national government ya Busia wachukue mkondo, watu wote wenye walihusika wasikwe. Na tumengoja governor akuje, na ninaomba leaders, wazee wote, wazee wa Kikuyu, wazee wa Jaluo, wazee wa Teso, wazee wa Luhya, kama governor amerudi, watu wakutane waongee, kwa maana kama tumewacha hii maneno italeta shida hapa Busia.
Hata hivyo, kaimu kamishna Kipchumba Ruto amesema kwa tayari wanaendeleza uchunguzi na wahusika watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
We are going also to dismantle criminal gangs and we are going to arrest. Then my appeal to the members of the public is that they should be calm. The role of the police is to, we are going to protect them.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.